Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kuvuka milima na mabonde, kukatisha jangwani na kukwepa risasi vitani. Tunatazama safari hatari ya kijana huyu kwenda Uarabuni kutoka Ethiopia. Utawala mpya nchini Israel unaanza kazi rasmi hii leo. Je, mseto huu wa vyama vinane utafanya kazi vipi? Tutakuwa na tathmini ya kinifu kutoka kwa Ahmed Rajab ya swala hili. Changamoto kubwa kwa kina mama wakati wa uzazi barani Afrika, hasa katika kipindi hiki cha janga la korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Swala la wahamiaji kuhatarisha maisha yao kwa kujiingiza katika safari za hatari bado linaendelea. Ni leo tu miili ya Waafrika wahamiaji imepatikana katika pwani ya Yemen baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama siku mbili zilizopita. Karibu watu 200 walikuwa ndani ya boti hiyo. Sasa uchunguzi wa BBC kupitia kitengo cha Africa Eye umeangazia swala la uhamiaji kwa sababu kila mwaka wakati watu wanatafuta maisha bora zaidi, makumi kwa maelfu ya Waethiopia huanza safari hatari ya kilomita 2000 kuanzia nchini kwao kwenda Saudi Arabia. Tuandamane na Mustafa Jamal kutoka Shewa, kaskazini mwa Ethiopia, kama taarifa inavyosimuliwa na Zawadi Machibya.
Kana qonnaa amma yoomi qonnee wanni inni nu darba.
Hatuwezi kubadilisha maisha yetu hata tukilima namna gani. Saudi Arabia inatupa fursa nzuri zaidi.
Hojjetachuu tura.
Mustafa Jamal alitaka kukimbia ugumu wa maisha Shewa, Ethiopia. Akiwa hana mpango itakavyokuwa na pesa kidogo, aliondoka kuelekea Saudi Arabia. Kama ilivyo kwa wahamiaji wengi kinyume cha sheria, Mustafa alifuata njia ya zamani ya biashara ya utumwa umbali wa kilomita 2000. Kuingia Jibuti, wanatembea kupitia jangwa kabla ya kuvuka bahari ya Shamu hadi Yemen, nchi iliyoharibiwa vibaya kwa vita, kisha wanasafiri kuelekea Saudi Arabia. Kukiwa na fursa chache, vijana wengi wa Kiethiopia wanashawishika kufanya safari hii.
Jamaa mmoja kutoka Wollo alishauri, alisema vijana wengi bila pesa wanasafiri, kwa nini tusijaribu?
Ni safari ngumu yenye mateso, inapitia kwenye joto kali mpaka nyuzi 50. Wanahangaika kwa njaa na kukosa maji. Wahamiaji wengi hawafanikiwi kufika mwisho. Kutoka pwani ya Jibuti mpaka Yemen ni safari ya saa 8 kuvuka bahari ya Shamu kwa kutumia maboti yaliyojaa watu. Kila mwaka mamia wanakufa maji. Mustafa anasema mapigano ya kikabila kati ya Oromo na Watigrinya pia yanaibuka kila wakati.
Mapigano yalizuka ndani ya boti. Watigrinya walinichoma kisu kwenye paja na makovu bado yanaonekana.
Na hayo si yote, anasema Mustafa. Wanapofika wahamiaji wanakuwa hatarini kutekwa. Alitekwa na kushikiliwa kwa mateso huku kikombozi kikidaiwa kwa ajili yake.
30,000 na awwaasisa.
Walinipiga vibaya sana, wakanilazimisha kuiambia familia yangu kutuma pesa. Huko nyumbani walitafuta pesa wakanitumia, kisha wakaniachia, nikafanikiwa kuendelea na safari yangu.
Mustafa alifanikiwa kufika mpaka wa Saudia, lakini wakati alipokutana na vikosi vya usalama alipigwa risasi mguuni. Anasema hakujua hatari iliyopo unapokuwa kwenye safari isiyo halali.
Sikujua chochote, nilifikiria tu lazima niende Saudi Arabia, natoka vijijini.
Baada ya miezi 6 Yemen, Mustafa alirejeshwa nyumbani kwa lazima. Amekuwa Ethiopia mwaka mzima sasa. Maisha yake yakiwa yamebadilika moja kwa moja, Mustafa sasa anatumia muda wake mwingi akiwa omba omba mjini anakoishi. Akiwa amevunjika moyo kwa safari ya Saudi Arabia, ana ujumbe kwa wanaopanga kusafiri kama yeye.
Nashukuru Mungu nilinusurika. Watu wengine wengi tu walipoteza maisha yao safarini. Tangu nimerejea, nimekuwa nikimwambia kila mtu usitumie njia hii.
Hata hivyo, wakiwa na shauku kuu ya maisha bora, anasema wachache sana wanasikiliza ushauri wake.
Ni wiki mbili tu zilizopita, watu wanne ninaowafahamu wameondoka.
Zawadi Machibya, BBC.
Na mtungani sasa na Fidelis Swai, mchambuzi wa masuala ya wakimbizi na wahamiaji aliyewahi kufanya kazi shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, yuko Docklands hapa London. Karibu sana Bwana Swai. Safari hizi za kutoka Ethiopia kwenda Saudi Arabia, wanavuka mipaka na kupita hata Yemen kwenye vita. Kwa nini serikali ya Ethiopia labda hata na mashirika yanashindwa kudhibiti na kuzuia vijana kuhatarisha maisha yao?
Kwa hilo swali nafikiri niseme tu kwamba inakuwa serikali iwe ya Ethiopia au ya nchi nyingine yoyote ile, sio rahisi kwa kweli kudhibiti vijana wote wanaotoka makwao kwa njia hizo kama wanazokwenda vijana kutoka Ethiopia. Kumbuka Ethiopia ni nchi kubwa, kwa mfano ina mipaka mirefu na sio rahisi kwa kweli serikali kudhibiti eneo lote la mpaka ili wasivuke. Ikumbukwe pia kwamba vile wale vijana wanavyotoka hawatoki kwa kutangaza, wanatoka kwa njia za panya, wanapitia njia ambazo wanajua kabisa hakuna udhibiti wa serikali. Wanatoka kwa sababu kama walivyosikia kwenye hiyo clip, wanakwenda kutafuta maisha bora. Wana shauku ya kwenda kutafuta maisha bora hata kwa kiasi cha kuriski maisha yao kwa njia wanazovuka nazo kwenda kwa.
Bwana Swai, tumezoea kuona wahamiaji wakikimbilia Ulaya, lakini hii ya kwenda Ethiopia, kutoka Ethiopia kwenda Saudi Arabia kidogo inashangaza.
Usishangae kwa sababu kama walivyosema nani, huko Saudi Arabia kuna vitega uchumi, kuna vivutio zaidi kwa watu kwenda kufanya kazi kule. Ni kama wengine wanakwenda South Africa kwa mfano. South Africa kuna vivutio vya kazi zaidi, kwa hiyo ndio maana wanakwenda huko. Wale vijana wanaovuka Ethiopia kwenda huko Arabuni huko ni mfano wa wale wengine wanatoka West Africa, Nigeria na wapi huko kupitia Libya kwenda Spain na nchi nyingine za Ulaya. Kwa hiyo hiyo vuguvugu la vijana wanaohama sehemu mbalimbali za Afrika kwenda nchi za nje liko na litaendelea kuweko. Niseme mfano, mimi nikaa Ethiopia sana katika shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi.
Lakini ukitizama pia kwa sababu ya sheria za Saudi Arabia, si kwamba maisha yao yanabadilika sana, wana sheria kali, lakini bado wanataka kufanya safari hizo, maisha yao hayabadiliki sana.
Mimi Ndio hivyo hivyo ya binadamu akishafika hatua kukata tamaa, anasema potelea mbali, kuliko nifie hapa, bora nikafie kule. Na nimesha wahoji vijana wengi namna hiyo, ndio majibu wanayotoa. Wanasema kuliko nifie hapa na njaa, bora nitembee, pengine kule nitabahatika. Ndio sababu nawafanya waende. Na pia niseme kwamba nimeona kwa macho yangu kwamba serikali nyingine kama zinatafuta kupeleka vijana wao kwa Arabuni kwenda kufanya kazi, wanapeleka kwa mapatano kabisa. Kwa hiyo kuna namna mbili, serikali inachangia kwa upande mwingine bila kukusudia labda, na kuna nyingine vijana wanakwenda peke yao na wanavyokwenda serikali inafaidika kwa sababu vijana wale wanarusha pesa nyumbani.
Naam,
Kwa mfano wakimbizi wa Ethiopia walioko Arabuni, walioko South Africa, walioko Ulaya huku, nina hakika kwamba wanapeleka pesa nyumbani kila mwaka au kila mwezi.
ndio.
South Africa kwa mfano, ukienda
Nashukuru sana Bwana Swai.
maduka ya South Africa, wafanya wa machinga ni wa Ethiopia wakimbizi na wanapeleka pesa nyumbani, serikali inafaidi.
Nashukuru sana Bwana Fidelis Swai, muda umetuishia hapa, lakini asante sana kwa tathmini yako hiyo kuhusiana na wakimbizi hao kutoka Ethiopia na wanaokwenda Saudi Arabia. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na hiyo taarifa pamoja na nyingine mbalimbali unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. China imeghadhabishwa na azimio la kufunga mkutano wa mataifa tajiri duniani wa G7 ambalo limeshutumu China kwa kukiuka haki za binadamu kwa jamii ya Uyghur katika jimbo la Xinjiang pamoja na wanaharakati wa demokrasia wa Hong Kong. Taarifa kutoka ubalozi wa China hapa London imetuhumu G7 kwa kuingilia kati masuala ya China na kusema tuhuma zote hazina msingi. Kiongozi wa Burma Aung San Suu Kyi amefikishwa mahakamani miezi 4 baada ya kutokea mapinduzi ya kijeshi nchini Myanmar. Wafuasi wake wanasema kesi hii haina msingi wowote. Aung San Suu Kyi anakabiliwa na tuhuma za ufisadi na pia kuvunja sheria ya kuhifadhi siri za nchi. Wanaharakati wa haki za binadamu wanasema kesi hizi zinalenga kumzuia asigombee uongozi siku zijazo.
Serikali ya Saudi Arabia imetangaza kuwa mahujaji 60,000 tu ambao ni raia na wakazi wa Uingereza wataruhusiwa kwenda hija ili kuepuka maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Hija aghalabu huleta mahujaji takriban milioni 2 kutoka duniani kote, lakini mwaka huu wataruhusiwa watu wenye umri wa miaka kati ya 18 hadi 65 na lazima wawe wamepata chanjo na wasiwe na magonjwa mengine sugu. Rais wa Marekani Joe Biden amesema jumuiya ya kujihami ya mataifa ya magharibi NATO ina umuhimu mkubwa kwa maslahi ya Marekani. Amesema hayo wakati akihudhuria kikao chake cha kwanza cha NATO tangu alipoingia madarakani. Ameelezea kuwa ni kama jukumu takatifu kujitolea kwa NATO kwa ulinzi wa pamoja, na akayaambia mataifa ya Ulaya kwamba Marekani iko tayari kwa ajili yao, tofauti na mtangulizi wake Donald Trump aliyehoji umuhimu wa NATO. Mkutano huu unatarajiwa kuzungumzia China mbali na suala la uhusiano na Urusi ambao unaendelea kutetereka. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameikosoa Kremlin kwa uhusiano kuendelea kutetereka.
Our relationship with Russia is at its lowest point since the end of the Cold War.
Uhusiano wetu na Urusi ndio mbaya zaidi tangu mwisho wa vita baridi. Hii ni kwa sababu ya vitendo vyake vibaya. Nina uhakika kuwa viongozi wa NATO watathibitisha mtazamo wetu kwa China, kujikinga vilivyo pamoja na majadiliano. Nina uhakika kuwa viongozi wa NATO wataridhishwa na fursa ya kufanya mazungumzo na Rais Biden kabla ya mkutano wake na Rais Putin. Pia tutazungumzia suala la China. Bila shaka nafasi zipo, lakini tunahitaji kuhusisha China katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na kudhibiti silaha. Lakini China kuendelea kujiongezea silaha, ushawishi wake unaokuwa na tabia yake ya kulazimisha, pia ni changamoto kwa usalama wetu na tunahitaji kuzishughulikia sote kwa pamoja.
Huyo ni Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa NATO. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo hayo unaweza kuyapata mubashara kupitia YouTube na Facebook. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Waziri mkuu mpya wa Israel Naftali Bennett ameongoza kikao cha kwanza cha baraza lake na kuahidi kuileta pamoja nchi hiyo iliyogawanyika. Kiongozi huyu mhafidhina wa mrengo wa kulia anayeongoza serikali ya mseto inajumuisha vyama vinane vya kisiasa vilivyoungana ili kumtoa Benjamin Netanyahu madarakani baada ya miaka 12. Bunge liliidhinisha serikali mpya baada ya kura kupigwa mara moja tu. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Israel wakati wote umeongozwa na serikali za muungano, lakini haijawahi kuwa na serikali ya mseto kama hii ya sasa. Inaongozwa na Myahudi mhafidhina kutoka mrengo wa kulia Naftali Bennett na Yair Lapid ambaye anaegemea siasa jumuishi za mrengo wa kati. Na pia kuna chama cha Waarabu Waislamu wa Israel kilichoungana na serikali kwa mara ya kwanza kabisa. Akiwa ameshinda viti 7 kati ya viti 120 vya ubunge katika uchaguzi uliopita, ni wachache walitarajia Naftali Bennett atakuwa waziri mkuu. Mwanajeshi huyu wa zamani ambaye sasa ni milionea aliyewekeza katika sekta ya teknolojia alijitosa katika siasa kama mkuu wa utumishi wa umma wa Benjamin Netanyahu na baadaye alijiunga kwenye baraza akiwa waziri wa ulinzi. Yeye ni mzalendo mwenye msimamo mkali anayeunga mkono makazi ya walowezi wa Israel na kupinga kuundwa kwa taifa la Palestina. Lakini anasema kwa ajili ya umoja sasa ni wakati wa maridhiano.
Hakuna mtu atakayelazimishwa kuachana na itikadi yake, lakini kila mtu atalazimika kuahirisha baadhi ya malengo yake.
Kabla ya kuwa mwanasiasa, Yair Lapid alikuwa akiwahoji viongozi wa Israel. Alikuwa mtangazaji maarufu wa habari hadi alipoingia kwenye siasa mwongo mmoja uliopita, katika kipindi ambacho changamoto za kijamii na kiuchumi zilisababisha Waisraeli wa tabaka la kati kuandamana mitaani. Baada ya kuwa waziri wa fedha wa Benjamin Netanyahu, alijiunga na upinzani kwa miaka mingi. Yote haya yalibadilika mwezi uliopita baada ya rais kumpa idhini ya kuunda serikali mpya kutokana na waziri mkuu wa muda mrefu kushindwa kufanya hivyo. Chama chake kilikuwa na kura nyingi zaidi baada ya kile cha bwana Netanyahu kilichoongoza katika kura. Chama cha United Arab List kilisherehekea ushindi wao wa nafasi 4 za ubunge kwa kucheza densi ya kitamaduni ya Wapalestina. Ni wahafidhina wa jamii ya kiasili katika mtazamo wao na wanaongozwa na Mansur Abbas ambaye ni daktari wa meno. Tofauti na viongozi wengine wa Kiarabu, alikuwa tayari kujiunga hata na serikali ya mrengo wa kulia ya Israel. Anasema atawatumikia Waarabu wa Israel ambao ni asilimia 20 ya idadi ya watu. Serikali hii mpya itakabiliwa na kiongozi mkali wa upinzani ambaye atatumia mwanya wa mgawanyiko wao. Huku muungano ukiwa na wingi wa wabunge wachache, itabidi mada wanazojadili ziwe ambazo wanakubaliana nazo kama mpango wa kufufua uchumi baada ya COVID. Lakini hilo haitakuwa rahisi baada ya ghasia zilizotokea mwezi uliopita katika mji wanaoishi Waarabu na Wayahudi kwa pamoja, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kuwepo Yerusalemu.
Taarifa yake Beryl Lumbani. Tuungane sasa na Ahmed Rajab, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati, akiwa kaskazini mwa hapa London. Karibu sana Ahmed. Labda kwa kwanza, Naftali Bennett itikadi zake za kisiasa hazipishani sana, pengine ni zaidi hata za Bibi ambaye ameondoka madarakani. Kutakuwa na tofauti ambayo anaiahidi Bennett?
Hawa watu wawili ni jozi moja, kama ulivyosema, sera zao ni sawa sawa, na pengine unaweza kusema kwamba Naftali Bennett ana msimamo ulio mkali zaidi kushinda Netanyahu, lakini ukumbuke vile vile kwamba amekuwa akisema kuna wanasiasa ambao wanasema mengi, lakini baadaye katika utapokuja wakati wa utekelezaji mambo wanapowakabili wanakuwa na msimamo mwingine. Lakini hata hivyo ujue kwamba hii ni serikali dhaifu sana. Serikali umesema ya mseto, unaweza kusema ya viarakaraka, na kuna kile uwezekano kwamba Benjamin Netanyahu atafanya kila njia ya kujaribu kuichimba na kutaka kuiangusha.
Na Benjamin Netanyahu mwenyewe amesema hajamalizika kisiasa, anataka kurudi. Lakini tukitizama upande wa Palestina, tumemsikia Abu Mazen alipoulizwa kuhusiana na serikali hii mpya akasema yeye haoni chochote ambacho kitabadilika. Unadhani sera hasa ya maeneo yale ya makazi inaweza ikabadilika ukizingatia vyama vinane ndio vimeunda hii serikali hii ya mseto, hata chama cha Waarabu kimo ndani, kwamba pengine sera ya makazi ya walowezi inaweza ikabadilika kidogo?
Sidhani, nafikiri serikali hii itakuwa na msimamo ule ule kama wa Netanyahu, na kama ulivyosema ni serikali iliyo dhaifu, na mbali na Netanyahu kutaka kuiangusha, kuna uwezekano vile vile kwamba mwenyewe Naftali Bennett ataweza kufanya njama ya kuiangusha serikali yake yenyewe ili yeye aendelee kuwa waziri mkuu, lakini kushirikiana na wabunge wa chama cha Likud cha bwana Netanyahu na kuwavuta baadhi yao wamuunge mkono bila ya Netanyahu mwenyewe. Kwa hivyo kuna uwezekano wa yeye kuwavutia hao na kuwaondosha wale wa mrengo wa kushoto, wa mrengo wa kati na Waarabu, na hivyo kuweza kuwa na umadhubuti zaidi wa kutekeleza sera zake.
Kwa hiyo ukitizama hii serikali mpya, vyama vinane kama ulivyodokeza hapo, kunawezekana kabisa kwamba kukawa na rabsha ndani, itaweza kugangamala kwa muda gani? Maanake sasa Bibi pia anaitizama kwa nje.
Kwa muda, hiyo ndio jambo ambalo kila mtu anajiuliza, kwa muda gani serikali hii itaweza kudumu, kwa sababu ya Netanyahu ameshaapa kwamba atafanya kila awezalo ili kuiangusha serikali hii na kwamba karibu atarudi tena madarakani, na si jambo ambalo halitowezekana, linawezekana. Na vile vile kama tulivyogusia Naftali anaweza vile vile Bennett, Naftali Bennett anaweza naye pia akafanya njama za kuwavutia wapinzani kutoka kwa bwana Netanyahu ili wamuunge mkono na kuondosha wale wengine, na hivyo serikali yake si kuanguka, lakini yeye kubakia na wale wengine kumeguka.
Kwa kifupi kabisa, kuwepo kwa chama cha Ram hiki cha Waarabu kwa mara ya kwanza kabisa, labda pengine na wanawake 9 nadhani wapo katika muungano huu, kutaweza kuleta mabadiliko japo kidogo wanapotizama swala la Palestina?
Kwa swala la Palestina sidhani, lakini labda mabadiliko katika sera, mambo ya welfare, mambo ya ustawi wa kijamii, ya elimu, labda katika mambo hayo, lakini swala la Palestina sidhani. Na kwa kweli ukitazama utaona kwamba kutakuwa na mkwaruzano mkubwa, kwa sababu chama hiki si cha Waarabu tu, lakini ni cha msimamo wa Kiislamu, na kwa hivyo kitapinga wale wenye kutaka kuleta sera za ndoa za jinsia moja kwa mfano, au kuwapa haki mashoga. Kwa hivyo ni serikali ambayo ina changamoto nyingi sana kutoka kila upande. Ni serikali ambayo imeunganisha mrengo wa kushoto, mrengo wa kati, mrengo wa kulia na mambo kama hayo.
Ahmed Rajab, shukran sana, moja kwa moja kutoka Enfield, kaskazini mwa London. Shukran kwa tathmini hiyo. Usikose kuungana na Leonard Mubali Maarufu kama Mtumishi. Kesho asubuhi katika Amka na BBC 12 kamili, matangazo unaweza kuyasikia kupitia redio wa shirika. Vile vile Martha Saranga na Roncliffe Odit utawasikia katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia saa 12 na nusu jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Vifo vya kina mama wanapojifungua vimeendelea kuwa changamoto kubwa katika mfumo wa afya barani Afrika. Janga la korona pia limesababisha ugumu kwenye huduma ya upatikanaji wa matibabu mwafaka hasa kwa kina mama wanaojifungua. Mwandishi wa BBC kitengo cha afya Isabella Mwagodi anatupia jicho athari za COVID kwa afya ya uzazi.
Huku marufuku ya kutotoka nje na amri ya kufungwa kwa baadhi ya maeneo ikiwemo kama njia ya kuwalinda watu kutokana na maambukizi ya COVID-19, hali ilikuwa tofauti kabisa kwa mama huyu mwenye umri wa miaka 26. Alipatwa na uchungu wa kujifungua kabla ya muda, mimba ikiwa miezi 6 tu.
Wakati wa marufuku ya kutoka nje, teksi zilihudumu kuanzia alfajiri hadi saa 3 asubuhi, kisha saa 11 jioni hadi saa 1. Niliposhikwa na uchungu wa kujifungua, hakukuwa na usafiri kamwe.
Na sasa katika ulimwengu uliogubikwa na wasiwasi, hofu imesambaa sio tu kwa wanaougua korona, bali kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu mengine pia.
Beginning of the pandemic, women were
Mwanzoni mwa janga hili, watu wengi waliogopa kuja kliniki au kwenda hospitalini wakihofia kuambukizwa. Miongoni mwa wakunga pia waliogopa.
Kwa afya ya kina mama na watoto barani Afrika, takwimu za mwanzo zimeonyesha kupungua maradufu kwa huduma za afya ya uzazi kwa kina mama na watoto. Idadi ya kina mama waliohudhuria huduma za kliniki zinazopendekezwa kwa mama wajawazito ilipungua kwa asilimia 18 nchini Liberia, ilhali idadi hiyo ilipungua kwa asilimia 16 nchini Nigeria, kwa mujibu wa utafiti wa jarida la Global Finance. Idadi hiyo pia inatilia mkazo tahadhari kutoka kwa Shirika la Afya Duniani barani Afrika ambalo limetangaza ongezeko la vifo vya kina mama na watoto wachanga katika mataifa 10 kati ya mwezi Februari na Julai mwaka jana. Peris Njiri ni daktari wa watoto anayefanya kazi katika hospitali za serikali pamoja na kibinafsi.
You see now, when you have preterm deliveries, one of the
Mtoto anapozaliwa kabla ya muda wake, mojawapo ya changamoto zinazotokea ni tatizo la kupumua vyema. Huduma muhimu zaidi kwa mtoto kama huyu ni kupewa gesi ya oxygen, na kunazo hospitali ambazo hazikuwa na uwezo wa kuwapokea wagonjwa wanaohitaji oxygen. Kwa hiyo unakuta mtoto anayezaliwa na hali hiyo anazungushwa kutoka hospitali moja hadi nyingine akitafuta msaada. Kumbuka, unavyochelewesha kumpa mtoto matibabu ndiyo anavyohatarisha maisha yake zaidi.
Kwa kina mama wengi wapya, kile ambacho kilikuwa uchunguzi wa kawaida wa kila mwezi kliniki imegeuka kuwa shughuli inayowaletea kero na wasiwasi mwingi.
Kuna wasiwasi kwa mama huwa huenda akamletea mtoto wake maambukizi ya virusi. Mimi binafsi naogopa hata kwenda nje na mtoto wangu.
Huku juhudi za kimataifa zikipamba moto kukabiliana na COVID-19 ikiwemo kuwatolea chanjo dhidi yake, virusi hivyo vimeendelea kuwa sugu na kusambaa kwa kasi na urahisi zaidi. Lakini licha ya hayo, kuna dharura kubwa zaidi katika kuhakikisha walio hatarini zaidi kama kina mama wanaojifungua na watoto wachanga wanapokea huduma muhimu wanayohitaji.
Ni taarifa yake Isabella Mwagodi. Naam, na hatimaye gari moja nchini India limedumbukia kwenye shimo lililojitokeza tu ghafla bin vu na kumeza gari hili wakati limeegeshwa. Hakuna mtu aliyekuwa ndani ya gari, lakini mmiliki wake na watu wengine walibaki midomo wazi wakiangalia wasiamini wanachokiona. Tizama, gari likaingia na kutokomea kabisa. Gari moja hilo. Kwetu angesema kuna mkono wa mtu. Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.